Kuzungumza asubuhi ya leo, fungua tu Biblia yako. Nataka tu tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Galatia, katika kitabu cha Wagalatia, Galatians chapter 6. Itakuwa vyema tukianza huu mstari wa kwanza. Nataka kuzungumza kuhusu familia, the family, yaani familia ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nitaweza kuzungumzia Mkristo ni nani, Mkristo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maana hilo ndio neno ambalo nilikuwa kuna ujumbe nilikuwa nikiuandaa, na leo tu asubuhi nilipokuwa tu nimeamka nikitoka kazini, na Mungu akanipa ufunuo, na ufunuo huu ulitoka wakati nilipo unajua usiende kunisema usiku nilikuwa nimepumzika na nikaota, siwezi sema niliota nikiwa nimeketi, kuwa nimelala kazini, so nikapata ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndoto ilikuwa, unajua wakati mwingine ndoto ni msaada kwa mtu ambaye anafahamu, lakini pia ni hatari kwa mtu asiye na ufahamu, maana ukiinterpret vibaya utajutia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu saa zingine mimi sipendi mtu ambaye kila kitu akiona anatafuta watu wamtafsirie, utapotezwa. Maana ndoto inahitaji neema. Bwana Yesu asifiwe. Na inahitaji mtu ambaye unajua huyu ana ufahamu, ana kitu anaweza elewa. Ndoto haiwezi tafsiriwa na mtu yeyote tu kwa kawaida. Kwa maisha yangu nimekutana na watu wengi, ukitaka niwatafsirie ndoto, mtu anakuambia ndoto mpaka unakuwa complicated, unashindwa uanzie wapi. Na huwezi sema ati kwa hivyo vile vile mtu ameota hivyo. Maana uelewe, wakati Mungu anakupa ujumbe, shetani pia huongeza mchuzi ili kuku confuse. Sasa wakati mwingine ukichukua direct utajipata umepotea, ama utajipata unakemea kitu ambacho haujui, ama utajipata unasherehekea, maana ulikuwa umeota ukiendesha gari ukafikiri unanunua gari. Bwana Yesu asifiwe. So na ndoto hiyo niliona kwamba nilipokuwa nimeenda nyumbani, na hapo kidogo tu, sijui ilikuwa ni wakati wa kurudi sasa, najiandaa kurudi mjini, na kulikuwa pia na ndugu yangu wa kutoka huko nyumbani, na yeye pia alikuwa anakuja. Sasa nikaona wakati nilikuwa ninamsindikiza yeye atangulia pande basi aende, na mimi nikimwambia mimi nitaenda wiki ambayo inakuja, kwa hivyo wewe enda tu. Sasa nikafika mahali kabla tujafika kwa hiyo gari, na kulikuwa na mkutano wa injili mahali. Sasa wakati nilipokuwa tunapita, ananiambia ndugu, hauwezi kupita. Kwani ulikuja lini na hauwezi kutuambia? Nikasema mimi shughuli ambayo nilikuja singepata nafasi ya kukuja. Tulianza mkutano na leo ni siku ya tatu. Tafadhali karibu tu ushiriki tu na sisi leo. Sasa nikasema sasa nilikuwa nimebebana mizigo na sindikiza mtu kwa gari. Sasa nikaambia huyu mwenye alikuwa anasafiri, nikamwambia naomba tuingie kwanza mkutano, tumalize ibada ndio uendelee na safari. Na unajua gari tayari ni saa 8, ilikuwa kitu saa 8 na gari tunatarajia kuanzia saa 9 saa 10. Tuingie kwanza kwa ibada, tukitoka kwa ibada ndio tutaendelea. Sasa cha ajabu kuingia katika ibada na mizigo yetu yenye tulikuwa tumebeba yote tukaporwa, kumbe si mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale kukatokea kila mtu toa kenye uko nacho, toa kila mtu kenye uko nacho. Yaani nikatoa. Sasa mimi wakati kabla sijatoa, huyu akanyang'anywa kila kitu na akaenda. Sasa zile vitu ambavyo mimi nilikuwa nimembebea, mpaka zingine simu, pamba, vitu vingi sana. Nikasema hapa sipokonyi. Ati ziende, hapana. Nitatetea. Bwana Yesu asifiwe. So hapo nikaanza kuangalia ni nani anaweza kuwa leader kwa hawa watu mwenye ameongoza hii msafara kunyang'anya watu vitu. Watu wamenyang'anywa vitu. Watu wanalia pale, mtu analia ananyang'anywa kilazima. So mimi nikatafuta leader nikamuuliza, nikamwambia unajua nini? Utakaponinyang'anya nataka tu nikwambie na sitaki kukuficha, maana najua Mungu naye mwabudu. Na Mungu naye mwabudu Mchezo hapendi. Ukininyang'anya saa hizi hautafika kesho ukiwa hai. Kwa hivyo chagua uninyang'anya ama ufe kabla hujafika kesho. Hey, akashtuka, atakufa. Siwezi kufa. Nikamwambia watu wangapi wamekufa kwa kucheza na watumishi wa Mungu? Sasa ninyang'anye. Ndio hizi. Ndio hizi chukua. Tena hapo mahali vile mkutano iliisha, kila mtu akaenda zake, hata vitu zenye walikuwa wamepokonya watu wote zote, tena mimi nikabaki nikiwa nazo. Tena mimi nikitafuta watu wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. So unajua hata nilipoamka katika ndoto na wakati nikawa nimeketi, neno likakuja nikasema, wakati mwingine Mkristo wa kweli anafaa kutambua mamlaka ambaye ako nayo na nafasi ambayo ako nayo. Kuna vitu vingine unapokonywaga tu kwa kujidharau mwenyewe. Kuna vitu vingine unaondolewa tu kwa sababu una uoga. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufahamu nafasi yako kama Mkristo, utetee nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani naweza sema title yako kama Mkristo lazima uitetee. Maana usipotetea shetani atakupokonya. Biblia inasema wenye nguvu ndio watakaofanya nini? Watakao nyakua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6 kama umefika hapo. Kuanzia ule mstari wa kwanza, funua tu Biblia yako. Wakati ninaposoma wewe pia uwe unasoma Biblia yako kwa sauti yako. Inasema, ndugu, kama mkimwona mtu fulani amekosea, basi ninyi mnaongozwa na Roho, muonyeni mtu huyo ajirekebishe. Lakini fanyeni hivyo kwa upole, mkiwa na tahadhari, msije nanyi wenyewe mkajaribiwa. Chukulianeni mizigo yenu, na hivyo mtatimiza sheria ya Kikristo. Mtu akijiona kuwa ni kitu na kumbe si kitu, huyo anajidanganya mwenyewe. Lakini kila mmoja na aupime vizuri mwenendo wake mwenyewe. Ukiwa mwema, basi unaweza kuona fahari juu ya ulichofanya bila kuwa na sababu ya kujilinganisha na mtu mwingine. Maana kila mmoja anao mzigo wake mwenyewe wa kubeba. Mstari wa 6, mwenye kufundisha neno la Mungu na amshirikishe mwalimu wake riziki yake. Msidanganyike, Mungu hafanyiwi dhihaka. Alichopanda mtu ndicho atakachovuna. Apandaye katika tamaa za kidunia atavuna humo uharibifu, lakini akipanda katika Roho atavuna kutoka kwa Roho uzima wa milele. Basi tusichoke kutenda mema, maana tusipolegea tutavuna mavuno kwa wakati wake. Kwa hiyo tukiwa bado na wakati, tuwatendee watu wote mema, na hasa ndugu wa imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Paulo, huwa natamani Mungu anipe hiyo neema ambayo Paulo ako nayo. Sijui hiyo neema ambayo Paulo alikuwa nayo ni neema ya aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Maana Paulo alikuwa mtu ambaye alikuwa analea makanisa tofauti, na alikuwa mtu ambaye akikuja hapa anakuja kuleta ujumbe na atasema vile ameamriwa na Mungu kusema, na ataondoka, na anawaacha akiwa ameshasema yale ambayo amemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, jihadhari sana wakati mtu anakuonya kupitia maandiko, akikwambia kwamba Mungu amenipa ujumbe nikuonye. Mpendwa, unapodharau maonyo kutoka kwa Mungu yanaletanga madhara baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo alikuwa mtu ambaye alikuwa anatembea katika makanisa tofauti, na hata alikuwa na wanafunzi ambao analea, na si hata analea akitembea nao, anawalea, anawaacha mahali na anawapea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So nataka kuzungumza kuhusu kanisa. Nataka nikupe ufunuo leo na uanze kutambua nafasi yako kama Mkristo ambaye unamwabudu Mungu na unaenda kanisani. Leo tuna uvivu ama tuna udhaifu ni kwa sababu kitu cha kwanza hatujaelewa maana ya kanisa.
Kanisa kando na hili jengo, kanisa ni wewe mwenyewe, ndio kitu cha kwanza. So Mungu kitu ambacho anahesabu kwanza ni wewe, ndio kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na uelewe kwamba mahali watu wanapokusanyika katika imani wanafanya kuwa hekalu la Mungu. Sasa ni mahali Mungu anaweza shuka katikati, mahali wawili au watatu watakapokubaliana, Mungu hata pia amekubali. So vile tumeunganika hapa hivi, sisi wote ni familia ya Kristo. Na ndio sababu Biblia inasema, soma kitabu cha Wakorintho, inasema kwamba na mwili ni mmoja lakini una viungo tofauti. Kama ilivyo Kristo ni mmoja lakini viungo tofauti vya kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu nataka nikueleze kwamba wewe kama Mkristo pia una nafasi yako katika mwili wa Kristo ya kufanya. Unajua huwa ninahurumia sana watu ambao wanaenda makanisa makubwa. Unajua makanisa ambayo yameshakuwa makubwa, watu hawana kazi kule. Afadhali basi kama unaenda kanisa kubwa limeshakuwa na huwezi pata nafasi ya kufundisha ama ya kuhubiri, afadhali uhubiri nje, kuwa mwinjilisti. Maana Biblia inasema kwamba wakati utakuja ambapo mwanadamu atakapokuja kunyakua kanisa, kila mmoja atakuwa anapimwa kulingana na kazi yake. Mafuta yako ulipokuwa nayo uliyatumia ni yaliisha. Ama wakati sasa unasikia kumeharibika, sasa watu wanaanza kuja kanisani kutubu, itakuwa wasted of time. Biblia inasema kwamba utaenda kubisha mlango na utaambiwa kwamba sikujui. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kupokea sala ya toba ya kupokea wokovu sio suluhisho peke yake ya kusaidia wewe kuingia ufalme wa milele. Tayari vile unavyo tu sema sala ya kuokoka, tayari wewe unahesabiwa kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo tayari wewe umeshatengwa na dunia. Lakini sasa uelewe kwamba kuna thawabu. Maana mambo haya Biblia inayazungumzia yote, tutakuja kuyasoma yote. So nataka uelewe kwamba kanisa ni familia ambapo unafaa ustahili kwamba tunapoungana hakuna tofauti katikati yangu na wewe, hakuna utofauti. Maana sisi wote tunamwabudu Mungu mmoja. Katika maisha yangu Mungu amenisaidia kunipa ufahamu pasipo kutenga dini yeyote ama kanisa lolote. Lakini kuna watu wakiokoka wanajuanga kanisa langu ndio zuri peke yake. Sasa hata makanisa mengine anayaona kama sio kitu. Wewe hauna nafasi katika Kristo kujaji ama kuhukumu chochote, haujapewa hata Biblia inakataa. Hata ukimwona mchungaji akifanya makosa, hauna uwezo wa kuhukumu. Kila ambacho Mungu amekupa kazi peke yake ni kumwombea huyo mtu na kumuonya. Hata Biblia imesema muelewe kwamba muna roho wa Mungu, muonyeni kwa upole na mkiwa na tahadhari. Yaani usije kwenda tena wewe umkwaze ufanye akose kwenda kanisani. Mungu atakuhukumu kwa hilo. Na maanisha usiwe sababu ya mtu mwingine kuacha wokovu kuanguka. Mungu atakuhukumu kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. So kanisa ni familia. Na je, familia yako vile unavyoishi katika nyumba yako, unaelewa wewe ndio kama kiongozi kwa nyumba. Maana hapa kuna wazazi. Wewe kama kiongozi wa nyumba unaelewa kwamba una majukumu katika familia yako na watoto wako wanahitaji mahitaji. Si kila mtu huwa anashughulikia watoto wake. Na tena uelewe kwamba hata ukiwa kiongozi wa nyumba, hata kama Mungu wako ni mmoja, lakini wanakuheshimu. Siku moja nikaona mtoto mmoja alikuwa na nini, babake ni mlevi na tena babake ni kipofu, lakini ule mtoto ukimcheza anakuambia baba atakupika, wewe unajua baba wewe, lakini kamzee kenyewe ukakiona unasema hata huyu si wa kuenda, unadanganya mtu ati ananipiga, hawezi piga mtu yeyote. Lakini mtoto anamwamini, anajua huyo ni baba na ana uwezo wa kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uelewe kwamba kiongozi wa kanisa ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. The leader of the church is Christ. Na ndio kiongozi wa imani, kiongozi wa mwili wake yeye mwenyewe.
Sasa wewe vile ulivyo hapo, you are just a branch. Wewe tu ni kama shina tu fulani linaenda linajiunganisha, na usipozaa matunda mti wako unakatwa. Ukisoma kitabu cha Marko, wakati Yesu alipokuwa anaumwa na njaa, ni mstari wa sura ya 11 Marko. Wakati Yesu alipokuwa anatoka hekaluni alikuwa na njaa. Kwanza walipokuwa wanaenda Yerusalemu kanisani, na akafika mahali akaona njaa. Biblia inasema aliona njaa, lakini alipotazama mbele akaona mti mzuri ambao unameremeta. Akajua mti ambao unameremeta matawi kama haya, huu ni mti ambao huwezi kosa matunda. Akasonga. Sasa akasonga, akaangalia angalia, haoni matunda. Kaona kwani kuna faida gani ya mti kuwa umesimama una matawi mazuri lakini hauna matunda? Kwa hiyo faida ya huo mti hauna maana. Biblia inasema Yesu aliulaani huo mti, na tangu leo hakuna mtu atakula matunda kwako. Na akaenda kanisani, na huko ndipo alikoenda akapata watu wanafanya biashara kanisani, akawafurusha kanisani. Ndio sababu nafaa muelewe, kuna wakati mwingine kuna kitu inaitwa hasira takatifu. Wachana na ile mtu anapretend kama yeye amekasirika, anaongea alafu inakufikia. Unajua mtu akiwa kimwili, hata kama anasema kitu ya ukweli itakukwaza tu, wewe hautaona umeonywa. Lakini akiwa kiroho haiwezi hata kukukwaza hata kidogo, hata kama mtu atakuonya kwa njia gani. So Yesu aliulaani, na walipokuwa wanatoka hekaluni, walipopita pale, Petero akaona ule mti, akasema, "Mwalimu, tazama ule mti ambao umeulaani umenyauka." Akasema, na ukiwa na imani kama chembe cha haradali unaweza kuamrisha mlima kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Haimaanishi hata milima, milima ingine tu ni shida ambazo watu wako nazo kwa maisha yao. Unaweza, una imani kama Mkristo kuamrisha hata magonjwa yakaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Kristo anatarajia wewe kama Mkristo, wewe kama branch katika mti wa Kristo, lazima uwe mtu ambaye unazaa matunda. Usipozaa matunda, kuna uwezekano ulinyauka kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Ama saa zingine unaweza ona mtu ni mzuri, tena Mkristo mzuri, lakini hakuna kitu hata, yaani hata ukisonga ukitarajia utapata kitu cha kukusaidia hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Ukisonga unaangalia hata hakuna chochote ambacho unaweza tarajia. Yaani matunda ambayo mtu ako nayo sio matunda ya kulika. Huwezi kula matunda ambayo mtu ameyabeba. So kuwa katika Mkristo, nafasi yako si kuokoka na kwenda kanisani kwamba imeisha. Nafasi yako kama Mkristo ni kwenda kanisani na kujua kwamba mimi binafsi nimeitwa kufanya nini. Unafikiria Biblia ikisema kwamba mazao ni mengi lakini wanaovuna ni wachache. Kazi ni nyingi lakini watendakazi ni wachache. Ina maana hii kwamba sio kwamba watu hawako, wako lakini hawako tayari kufanya. Maana anayetaka kufanya akiangalia anajua huyo mwingine atafanya. Sasa unapata hata kanisa linaweza kwako lina kazi mingi ya kufanya, lakini kila mtu akiangalia, Joseph ndio atapiga keyboard. Sasa yeye anaona yeye hawezi enda jifunza hiyo keyboard apige. Sasa hata kuja. Si lazima niende mapema kanisani, pastor atakuja atafungua, nitaenda kama ameshafungua. Hajui kwamba hata kazi tu kwenda kufungua tu kanisa na kuiweka tu kwa wazi pia ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. So wewe kama Mkristo, elewa nafasi yako katika familia ya imani. Wewe unafanya kazi gani? Ikiwa kwa nyumba yako una majukumu, una kazi unayofanya, hata watoto wako wewe huwapa kazi. Na hata mtoto akianguka masomo huwa unampiga. Na ndio sababu hata wewe Mkristo unapigwa wakati mwingine unakimbilia msaada.
Bwana Yesu asifiwe. So kanisa ni familia. Familia inahitaji upendo ndio itasimama. Familia inahitaji umoja ndio itasimama. Familia inahitaji uaminifu, kuaminiana ndio itasimama. Familia inahitaji ushirikiano ndio itaweza kusimama. Hili neno ninapozungumza, hata wewe ukiwa katika ndoa yako, elewa kwamba hata ndoa yako haiwezi kusimama kwa mambo haya ambayo ninakutajia. Kama hakuna upendo, hakuna uaminifu, hakuna ushirikiano, hakuna umoja, jua hiyo ndoa haiwezi simama. Unajua kwa nini hata wewe unaishi na mume wako lakini hata hujui nini hata pini yake M-Pesa? Kuna vile hakuamini, ameshakupima, hakuamini kwa asilimia fulani. Ndoa ni mzuri watu wanapoingia, lakini ni ngumu kuisimamisha watu waone ikiwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata ndio nisimamishe ndoa yangu kufika mahali iko. Niling'ang'ana huko nyuma tukiwa tumeanza. Niling'ang'ana, nilikuwa nakutana na magugu. Unang'ang'ana na magugu itoke ndio uone kama utatulia, hata wewe uwe na imani, amani. Lakini nilifaulu kwa kiasi fulani ambapo hata naona hata nikikaa kwa nyumba si lazima nianze kushughulika vitu gani, lazima niseme Yesu ufanye hii na wewe sasa hata mimi naweza simama kama mwenye haoni, lakini naona mambo inaendelea. Maana kila mtu ashajua majukumu yake kwa nyumba. Ukiingia nyumba ambayo, yani ukiingia kwa nyumba ambayo unaona tena useme sasa toa kikombe, toa. Yaani huyo mke hajui kile kazi yake hapo. Yaani yeye anaona hiyo kikombe iko position nzuri. Lakini mzee anaona kuna kasoro. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia nyumba ambayo iko na pasia, unapata pasia iko, funga pasia, funga pasia, wageni wanaingia. Yaani hata mama mwenyewe hakuconfirm kwanza nyumba ndio atoka ingize. Yeye alisema tu karibuni, wanaingia kila kitu iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila mtu hajui kazi yake, hata hivyo kanisani hivyo ndivyo inafanyika. Unapata hata mchungaji anafanya kazi nyingine ya aibu yenye hafai kufanya, ambapo wewe unafaa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uelewe nafasi yako mahali popote ulipo. Kwa ndoa yako lazima uelewe vitu vingine, usingoje ukumbushwe. Unajua mtu atakukumbusha mara moja, mara ya pili, mara ya tatu, alafu ananyamaza. Na unafikiria sasa siku hizi ametulia. Kumbe anakuweka, anaendelea nini kuongeza hasira. Kuongeza hasira ili ifike kipigo. Sasa ile siku atachoka, utasikia tu amelipuka. Uanze kuona mzee wangu tena amefika kuanza kunipiga, lakini hata yeye amejaribu. Mchungaji mmoja akahubiri akasema wanawake wengine kuishi nao ni kipawa. Yaani ni kama sijui niseme, sijui ni tafsiri yake. Yaani huwezi muinterpret uelewe huyu mtu anaelewanga aje. Yaani ni mtu unaweza angalia na umwache tu vile yako, unashindwa hata utarekebisha wapi. Lakini mtu ambaye ako normal lazima kwa nyumba yake anajua nafasi yake. Mimi huwa ninasema hivi, maana sijawahi pata nafasi ya kufundisha ndoa. Wakati wewe ukiwa kwa nyumba, wakati mzee hajakuja, usikae tu hivyo tu ati tunaona TV Zora, na unajua mzee wako karibu kuingia, anza kuangalia kikombe, sufuria isiwe hapa karibu, unaangalia vikombe zisiwe hapa karibu, usianze kwanza, anza kurekebisha mazingira mapema, uangalie nje ni kusafi, uangalie ndio sasa akiingia akitafuta makosa akose kuona mahali makosa iko. Lakini wewe umetega hapa makosa ya kwanza kikombe, umetega hapa sufuria nyingine, umetega pale nguo zimejaa kwa kiti, zingine ndio zimejaa kwa kitanda. Sasa mtu akifika akipinduka hapa akiendea huko, sasa ile kitu atasimama. Ndio sababu unapata wazee wengi hawakai kwa nyumba, maana nyumba haikaliki. Anaamua anaenda tu, afadhali akae huko acheze nini draft, ama aende huko. Na mahali wanaendanga mahali pazuri, anaenda anakulia na kunywa soda. Imagine umefanya mzee aende na pesa kunywa soda, alafu anarudi amebeba sukuma Analeta. Kwa sababu uliharibu mazingira mapema. Lakini mahali mzee anafika mpaka ana smile, anaona kazi inafanyika. Anaweza hata jinyima asikule kwa hoteli, anunue nyama akuje tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata kanisani, hata Mungu anahitaji ufanye kitu, usingoje vitu zingine ati ufanye kabla watu washakosoa ndio sasa unarekebisha, lakini ulikuwa na uwezo wa kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata tabia yako saa zingine unaweza tu jiangalia na mwenyewe useme tu enyewe nayo tabia yangu nayo haki ukweli nayo si nzuri, na uanze tu kuifanyia kazi, hata uanze kutafuta msaada wa kujirekebisha. Mwanamke kama hajui kupika aseme tu mimi sijui kupika, wacha kupiteni, unaenda unanunua sijui dania, unanunua nini, vitu zinanuka harufu nyingine, mtu anaenda kunusa chakula anashindwa hii ni chakula. Ndio sababu unapata wanaume wengine anagwara tu, nagwara tu vidole tatu, alafu anasema ai nimeshiba. Hata appetite yangu ni vile tu niko na moyo. Leo sina appetite. Juu ameona vitu haziliki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, kama wewe mwenyewe umejua kasoro yangu, mimi sijui kupika. Wacha nitafute huyu jirani, nasikia harufu kingine kakitoka hapo kwake. Hata kudharau. Kuuliza si ujinga. Na nasikia hapo ukipika pilau. Wana tamani kupika pilau, nilipika pilau nyingine inafanana tu kana nyingine. Si unionyeshe, nilionyeshe pilau yako inakaa mzuri, nifundishe. Siku fulani akwambie, haya wewe tu mchele uniambie tu kuja nikufundishe. Yeye asimame tu aseme kata kitunguu, kata kitunguu saumu, weka tangawizi. Nisiseme vitu zenye mzee. Bwana Yesu asifiwe. So utajifunzia hapo. Sasa ulijaribu siku ya kwanza mchele ya wenyewe, sasa leo upike. Mtu akuje apate, na hiyo umepikiwa na jirani, umenunua kwa hoteli ama hapana, nimepika. Umepika mwenyewe? Nitaprove siku nyingine upike nikiwa hapa. So utapata kwamba mtu pia anaanza kufurahia kile ambacho ako nacho kina msaada na pia kinafaa. Saa zingine hata watu wengine wanaogopa hata kwenda kutambulisha wake wao tu nyumbani. Hata tu kwa matanga ikitokea, yani hata umekuwa hapo lakini mtu hata aleta kwa familia sema huyu ndio mke wangu. Tu anajua kuna kasoro, mke wangu hajui kuvaa. Anavaa nguo iko hivi, nyingine iko hivi, tena zile nguo ananunua ni zile nguo zinamvaa badala yeye avae nguo. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo yako. Hata kanisani watu wengine wanaogopa kukaa karibu na mke wake. Mke wangu leo amevaa sasa anakalia mbali. Na hii tabia si kwamba nini inafanywa ukijua. Wewe unatoka kwa nyumba unajua nyuma mtu atajipanga vizuri, atavaa nguo nzuri. Ukifika kanisani si anakuja baadaye ndio unapata mtu amekuja na kiatu mbaya. Sasa unatamani umrudishe na ni mbali. Sasa unavumilia tu, unavumilia tu. Sasa ikifika kwa nyumba unaanza, unajua umeniaibisha leo. Unajua umeniaibisha, unajua ulikuwa unafanana, unaharibu heshima yako. Kwa sababu mtu hajui majukumu yake, yaani mtu hawezi kujishauri. Sasa lazima mtu ambaye anaufahamu kama Mkristo lazima aelewe nafasi yake. Kando na wewe kuvaa kama mwanamke wa kawaida, lazima uvae kama Mkristo. Hata jirani pia mwenye hajaokoka aone, huyu dada siku hizi anavaa vizuri. Mimi nasemaga hakuna nguo mbaya. Nguo hata ikiwa kubwa, enda uifinye kutoshe vizuri. Fundi akiharibu tena nunua ingine uende kwa fundi mwingine tena akufinye vizuri.